Nani amewauzia? Yaani nani alikuwa mmiliki hapa? Mkurugenzi yuko wapi? Wewe umepewa na nani?
Mheshimiwa, eneo lote hili unaloliona ilikuwa la eneo la wafugaji, tukaendelea kumega kuwagaia wakulima na makazi. Kwa hiyo sisi tulilalamika kwa sababu baada ya kutaka sasa kupimiwa, ndipo watu wa ardhi wakatuambia ili eneo sio la kwenu, la dampo. Kilichosababisha sisi tulalamike wilayani, tulinyimwa kupimiwa.
Eneo tuliokuwa tunatumia baada ya
Narudia kuambia umepewa eneo na nani?
serikali ya kijiji.
Sawa. Afisa ardhi, origin ya ile eneo ni la nani kwa haki?
Ardhi yote ni mali ya serikali, na kuanzia mwaka 2001 kurudi huku nyuma, ardhi ilikuwa haina thamani. Kwa hiyo wananchi, hata serikali ikiingia kupanga mipango yake, ilikuwa inamconsider yule mwananchi kwenye maendelezo aliyoyafanya. Kama hakuna maendelezo yote yanafanya, plani inayofanyika pale ni ile plani ambayo serikali inafanya. Na eneo hili lilipangwa kuwa dampo kabla sheria haijabadilika mwaka 2001 ambayo ilianza kuitambua ardhi ina thamani.
Mkurugenzi, ile eneo ni la nani?
Kwa jinsi ambavyo naifahamu historia ya hapa kutokea ofisini kwangu ni kwamba eneo hili limekuwepo hapa na lilikuwa limesha be identified kama afisa ardhi alivyoeleza kwamba liwe ni sehemu ya dampo ambayo ilikuwa itumiwe kati ya halmashauri ya wilaya ya Hai pamoja na manispaa.
Ile eneo mmepata mwaka 93 mpaka 95 kwa mujibu wa maandishi. Kwa wale ambao walipewa na serikali ya kijiji na walipewa bure, si ndio?
Bure.
Walipewa bure, walipewa toka mwaka 93 mpaka 95. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo mimi nilitaka wewe mwana afisa ardhi njoo, nilitaka uliseme, nilitaka uwaambie hao wananchi hivi, mwaka 1984 ile eneo lilishakuwa identified kuwa kwenye eneo la mipango miji ya wilaya ya wapi? Ya Hai. Mwaka 1984. Ilikuwa ni kazi yako hiyo kusema. Mwaka 88, 1988 wakaliingiza ile eneo kwenye master plan. Mnaitwa mpango nini?
Mpango kabambe.
Mpango kabambe, master plan mwaka 88. Na nilitaka pia useme afisa ardhi hivi, eneo likishaingizwa kwenye master plan, likishakuwa identified kuwa eneo la mji, alafu likaingizwa kwenye master plan, maana yake linatengua hati zote za kimila. Hiyo si kazi yako?
Ni kazi yangu.
Ni sahihi ninachosema au sio sahihi?
Ni sahihi, ni sahihi.
Inatengua hati na umiliki wote wa kimila. Kwa hiyo mwaka 93 watu wakiuziana eneo hili, wanauziana eneo ambalo serikali ya kijiji haina mamlaka ya kuuza. Lakini wakati 99 mpaka 2001 mkao mnapima kwa kutumia sheria namba 3 ya mwaka 1920 na ngapi?
23.
23, ambayo inasema kama urudishiwe fidia ama kuwe na jengo ama nyumba au uwe umepanda mazao. Kulikuwa na mazao hapa mwaka huu?
Kulikuwa mna mazao.
You're not taking trouble. Hamchukui trouble kuwaelezea wananchi haya. Alafu ninyi wananchi mnapopewa eneo kwenye serikali za vijiji mnapewa kwa haki au mnapendelewa? Sabore Kuresoi Molel alikuwa anagawa maeneo kama anavyotaka. Na leo nimeagiza, usidi yuko wapi? Nimeagiza mtu atafutwe bana. Na amekimbia na anajua huu msala wake. Lakini mimi nimewatuma ninyi mkaniletee nyaraka. Wewe mzee.
Umenituma?
Nimewatuma mkaniletee nyaraka.
Ndio.
Nyaraka za kwako ulizoandikiwa mwaka 93 eti zinafanana na nyaraka za mtu aliyopewa eneo, aliyouziwa eneo mwaka 2004. TAKUKURU iko wapi? Hii nyaraka hii ni ya 93 hii. 92, 92 hii.
Sio nyaraka 92, mwandiko ule ule 92. Huu mwandiko 92, mtu mmoja, tarehe moja, aina moja ya uandishi, pepa moja. Sabore huyu. Angalia hizi nyaraka zote brother. Zote za mwezi mmoja. Wacheni kuziingiza serikali kwenye migogoro kwa sababu mnaonaga mali za serikali hazina mwenyewe. Na hao wanaowauzia wanajua kabisa. Wanajua kwa dhati kabisa kwamba maeneo sio ya kwao. Na ndio maana mpaka leo hamna hati ninyi. Kwa eneo hili mtu yeyote asisogelee, nimelipiga marufuku. Mkurugenzi, utaendelea na shughuli zako. Wakiwa wanabisha, wewe usihangaike, wewe njoo uniambie. Si tumeelewana bana? Mheshimiwa nani Richard, tafadhali wewe na wenzako nimekuwekea heshima kubwa sana hata sasa.
Mheshimiwa, nashukuru.
Na kuomba sana ile eneo msisogelee. Mwenyekiti, umenisikia?
Nakuelewa mheshimiwa.
Umenielewa bwana mwenyekiti? Kwa kazi yako ni kulinda maelekezo yangu.
Imelindwa eneo. Imesikia mheshimiwa.
Umenielewa?
Kabisa.
Haijalishi kwamba wewe una interest au hauna, nimekuambia linda maelekezo ya
Serikali.
serikali. Asanteni bana.
Nashukuru.